Mengine duniani kuadhimisha siku ya saratani, hofu inaendelea kugubika Wakenya kuhusu ongezeko la visa hivyo. Changamoto kwa wanaougua saratani hii ni nyingi mno, huku huduma za matibabu zikiwataabisha wengi. Kwa sasa basi nitampokeza mwenzangu Nimrod upande wa pili aweze kufanya mahojiano kidogo na daktari pamoja na kijana mmoja ambaye ameathirika na saratani hiyo. Nimrod, kwako, lakini ningependa umuulize daktari, manake nimeulizwa sana swali hili. Mwingine anauliza, tunaambiwa kwamba tuweze kujua hali yetu haswa katika saratani ya kizazi. Je, ni salama kwa mtu kuweza kupimwa saratani ya kizazi anapokuwa mjamzito?
Naam, bila shaka ni swali zuri tu na nitampa daktari fursa tu ajitambulishe na pia aweze kujibu swali hilo, maanake naamini kwamba ameweza kulisikia swali hilo kwa uzuri tu. Naam.
Okay. Asanteni sana Nimrod kwa kunialika hapa studio tena. Mi naitwa Dr. Odhiambo, nafanya kazi kwa hospitali kuu ya Kenyatta na pia nafunza katika chuo kikuu cha Nairobi. Hilo swali la kama unaweza kupimwa saratani wakati mtu ni mjamzito
Wakati ni mtu ni mjamzito na pengine hajasema ujauzito umefika miezi mingapi, pengine sasa pengine uelezee kuanzia mwezi gani hadi mwezi gani ni salama ama ni wakati wote tu
ngapi? I think kwanza wacha niseme ukitaka kupimwa ile kansa ya cervix ni vizuri ipime kwa hali ya ambapo hauko mjamzito, lakini kama uko na zile signs ama symptoms, kama kuna damu ama kama kuna discharge inatoka, kuna vile ambapo unaweza kwenda kwenye gynecologist wako ndio sasa akuangalie vizuri na ile sijui wanahitaji ufanywe kama tunaita pelvic examination ndio upimwe, lakini hatusemi ya kwamba hauwezi kuangaliwa wakati ambapo uko mjamzito, lakini lazima
mjamzito? Wakati ni mjamzito. Je, kuna ugumu wowote pengine kwa sababu kuwa mama anabeba mtoto pengine ndio kuna ugumu wa ku
kuna ugumu, na pia cervix yenyewe pia inaweza kuwa ime change vile ambapo inakaa, lakini si ati haiwezekani, lakini lazima itafanywa na ule specialist ambaye ana deal na hiyo cervix.
Naam.
Huwezi kwenda tu kwa daktari wote ambaye hajasoma ambapo vile hiyo cervix itapima kama uko mjamzito.
Naam. Naam. Daktari, nitakurudi kwako kwa maswali mawili kutueleza haswa siku hizi ni saratani ya aina gani ambayo tumeweza kuiona kwamba inatambulika sana na ndio inaathiri watu wengi. Lakini mtazamaji, hivi studioni pia tunaye mgeni dada yetu hapa ana umri wa miaka 18, nafikiri hataona soni nikisema hivyo, lakini anaugua saratani yake ilikuwa kwenye pua. Pengine tueleze majina yako na hii kansa ama saratani uliigundua mwaka gani?
Naitwa Loreen Awuor. Hii saratani ilijulikana 2018 mwezi wa 5.
Mwaka uliopita mwezi wa 5. Kwa hivyo mwezi huu, mwaka huu mwezi wa 5 itakuwa ni mwaka mzima.
Mwezi wa 5. Yeah.
Uligundua kwa kuwa ulikuwa na maumivu ama kulikuwa na mabadiliko kwenye pua ama ulikuwa unajihisi namna gani?
Ilikuwa na uvimbe hapa kwa shingo ambayo ilikuwa na maumivu sana.
Naam.
Sasa wakati nilienda hospitalini ndio wakafanya tests, ndio wakajua shida hata si kwa shingo, ni kwa mapua.
Na je, kulikuwa na uvimbe ndani ama kulikuwa na kitu gani?
Kulikuwa na uvimbe ndani ambayo walitoa nyama wakapima, ndio wakajua shida ilikuwa kansa.
Ilikuwa kansa.
Yeah.
Na sasa matibabu gani ulianzishiwa moja kwa moja baada ya wao kuleta matokeo kwamba uko na saratani?
Nilianziwa chemotherapy ambayo naendelea saa hii, bado sijamaliza matibabu.
Na hiyo chemotherapy umesema utaifanya kwa muda gani hatimaye hata uweze kumaliza ndio uweze tena kurudi kwa vipimo vingine kuonyesha kwamba kansa imeondoka ama bado ikeli kuendelea?
Niliambiwa nimebakisha chemo 2 peke yake ndio wafanye nini, wafanye zingine wajue kama imeisha.
Naam. Utatueleza safari yako manake bado naona umri mdogo na pengine matamanio yako katika maisha, lakini daktari, pengine nikuingize katika matokeo yake. Saratani kama hii anayozungumzia, je, ni kawaida kuiona ama ni saratani ambayo haijajulikana inajificha kwa muda mrefu? Maanake anasema kutokea kwenye shingo alafu baadaye inakuja inapatikana kwenye pua.
So ile kansa yake saa zingine zinaanza kwa pua, alafu ikitembea kidogo inakuja hapa kwa Tunaziita hizi lymph nodes katika shingo, ndio unapata zingine inaweza kufura chini ya masikio.
Ambao ni chini ya masikio huko.
So wakati wengine inaweza kufura hapa ya kwanza, ndio sasa tugundue shida iko ndani ya throat.
Naam. Je, ni sawa na ule ugonjwa? Maanake saa nyingine utakuta mtu ana tonsillitis ama tonsils.
Sio
Na saa nyingine unasikia ni, je, ni uvimbe kama huo? Mtu anaweza kusikia dalili kama
inaweza kuvimba hivyo, lakini hii itavimba labda pande moja kushinda kwingine.
upande mmoja tu.
Alafu ndio uchunguzi ikifanya tutajua labda imetokelezea kwenye njia ya mapua kwenda chini kwa throat na kwenda chini. Ndio sasa akishamaliza kutibiwa labda na hiyo chemotherapy atafanywa scanning tena kwa shingo, kwa mapua, tuangalie kama imeisha, ndio tujue kama ataongeza labda radiotherapy ama kitu kama hiyo. Lakini hizi kansa za tunazitanga in general cancers of head and neck pia ziko common sana, si ati ziko chini. Ukiangalia kwanza kwa wanaume zaidi ya miaka 50 inakuja hapo labda top 5 inaweza kuwa common hivyo.
Na huwa imeletwa na nini? Wengine husema uvutaji sigara na vitu vingi, lakini utakuta mtu pengine hata hajawahi kuvuta sigara.
So ni kweli, na kwanza kama uko na umri mdogo
Kama kwa mfano kama yeye, huwezi kutarajia kwamba alikuwa karibu na moshi na kadhalika.
alikuwa hapana, hapana, lakini kwenye wale wazee uvutaji wa sigara ndio imejulikana kulisababisha.
Naam. Kuchangia.
Lakini ukipata watu bado wachanga, kuna hii virusi vya HPV, tunaziita HPV, vile vile virusi ambavyo vinasababisha kansa ya cervix, ndio pia tumeanza kugundua siku hizi saa zingine zinaweza kuchangia kansa za throat na za shingo. Lakini bado uchunguzi na research inaendelea katika chuo kikuu Nairobi ndio tuweze kuunderstand vizuri hizi kansa za throat zinatoka wapi kwa watu wetu wa Kenya.
Daktari, zungumzia saratani nyingine nyingi tu ambazo zinaendelea kuwa na athari kubwa na hatimaye kufanya Wakenya wengi kupoteza maisha kwa kutozitambua. Maanake nyingi zilizopewa kipaumbele, tunajua saratani ya uzazi, nyumba ya uzazi, saratani ya matiti kwa wanaume inayofahamika kama prostate na kadhalika, na sasa throat. Lakini kuna nyingine ambazo zimefichika na pia zina madhara makubwa sana kwa binadamu.
So kuna kansa ambazo zinaitwa kansa za gastrointestinal tract, yani kuna kansa ya esophagus, kuna kansa ya tumbo na kansa ya colon, ile matumbo kubwa. So hizo kansa ndio hazijapata, tasemaje,
Kufahamika zaidi na
kufahamika zaidi, lakini ni kansa ambazo zinaathiri watu.
zinaathiri watu wengi na mara nyingi zinagunduliwa wakati hatua ni ya mwisho, ile wanasema stage 4.
Na ni kweli kwa sababu hizi kansa za matumbo huwa zinakuja tu kama ugonjwa zile zingine za kawaida.
Ma ulcers,
Inakuja kama typhoid, kama amoeba, kama hizo ulcers. Na ule daktari mdogo kule kwenye county hospital ama kwenye dispensary hataweza kubainisha ama hataweza kujua tofauti ya hizo kansa na hizo magonjwa za kila siku. Na mtu akija hospitali zaidi mara moja, mara mbili, mara tatu akilalamika the same problem, lazima huyo daktari na wale wanalinda wagonjwa kwa hizo hospitali ndogo wachukue hiyo kesi na wamtume kwa hospitali kubwa ambapo atafanywa scanning ndio tuweze kushika hizi saratani za matumbo mapema.
akilalamikia yale matatizo. Naja kwako na swala hili la utaalamu katika magonjwa haya, lakini Laura, Lorin, pengine tueleze safari yako ya matibabu. Najua bila shaka imekuwa na changamoto nyingi, lakini kwa wenzako ambao ni umekuwa na wao, wasichana wenzako, marafiki, wameichukuliaje safari hii? Je, wakikuangalia wanakupa motisha, wanakupa nguvu kwamba ndio utakabiliana na ugonjwa huu, ama unakuta wengine hawataki hata kujihusisha na wewe?
Safari yangu imekuwa ngumu. Sasa inalinga nini, yani tangu nianze matibabu changamoto ya pesa ilikuwa yani kukosa hela.
Naam.
Sasa nashukuru watu wa Farmat Furnitures, hao ndio wali-introduce kwa Nairobi Radiotherapy and Cancer Center.
Wanakuja kukusaidia.
Wakati hapo ndio nilianza matibabu. Yeah.
Na wewe ni mkazi wa hapa Nairobi ama umetokea sehemu nyingine?
Mimi ni mkazi wa Nairobi.
Hapa Nairobi. Kwa hivyo matibabu yako unafanya hapa hapa Nairobi.
Hapa Nairobi.
Naam, asante sana na tunakutakia kila laheri katika matibabu hayo. Lakini daktari, kumalizia tu matatizo ambayo yako katika sekta hii ya afya na hasa matibabu ya saratani ni kwamba kwanza Madawa ni ghali, halafu pili, hatuna madaktari wengi wenye uzoefu ambao wanaitwa oncologist kama wewe.
Sana.
Kwa nini hilo, hayo matatizo yako ya dawa na ukosefu wa madaktari?
So tuanze kwanza na dawa. So dawa ambazo zinatibu kansa kwanza ni
Ni broad.
broad, eh? Ziko zaidi ya 100 na kila dawa unaweza pata kuna dawa iko bei ya chini na kuna dawa ingine pia iko bei ya juu zaidi, si unaona? Na labda mgonjwa mmoja atahitaji dawa zaidi ya moja ndio ili atibiwe vizuri. Ile kitu ningependa kusema ni hizi dawa za kansa, hizi scannings, hizi hata testing ile tunapeleka kwa laboratory, lazima ushuru itolewe na hizo test zote na hizo dawa zote zilipiwe na serikali.
Screening kama inavyofanya kwa magonjwa ya ukimwi kwa mfano.
Ni kweli, kwa sababu hii matibabu ya kansa ni ya bei kali sana. Unaweza pata familia moja pesa yao yote wametumia, wameuza kila kitu, wameuza ng'ombe, wameuza kila kitu, wametoa watoto private school, ndio babake alipiwe dawa.
Matibabu
Hiyo hatuwezi kukubali. Ukiangalia upande wa utaalamu, oncologist saizi tuko tuseme about 30.
hapa nchini peke yake, kwa nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 40 na milioni 50 na
Ni 50. Tuko milioni 50 saizi. Unaweza kwenda labda Europe upate hospitali moja wako na wataalamu labda 50 au 60, unaona?
ambao ni oncologist, na ni wale wataalamu waliozoea na wengine wanafundishwa
Na hiyo ni hospitali moja. Ni kweli. Ile kitu ni shida ni serikali haichukulii kwa maana training ya hawa oncologist, kwa sababu training ya oncologist ina gharama pesa mingi. Na saa hizi University of Nairobi tumeanza training ya oncologist, lakini utapata bado daktari yako county hajapatiwa ruhusa kuja kufanya, anaambiwa we baki huko hudumie watu, lakini ukienda kusoma county haifikiria kwamba utakuja tena kurudi kusaidia hawa watu.
kuja kupata mafunzo, uhudumie, ikufadhili uje kusoma na kusaidia pia,
Lakini tunaendelea kuwasukuma, tunaendelea kuwasukuma. Kusema kweli, miaka 10 iliyopita tulikuwa vibaya sana, lakini hizi miaka 10 ambazo zimepita sasa hii naweza sema the number has easily doubled.
lakini mengi yanahitajika kufanya.
Mengi yanahitajika.
Bila shaka Daktari Odhiambo, asante sana, na vile vile Lorina, asanteni sana kwa kuja studioni.
Asante sana.
Bila shaka leo ni siku ya saratani ulimwenguni. Hapa Kenya imeadhimishwa katika mji wa Nyeri, na tunasema shukrani.